Mpendwa mtazamaji, siku ya Jumatano, karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu. Neno la Mwenyezi Mungu tunalipata kutoka katika Injili ya Luka sura ile ya 9 aya ya kwanza hadi ile ya 6. Nitaisoma. Yesu aliwaita wale thenashara, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi. Akawatuma wautangaze ufalme wa Mungu na kupoza wagonjwa. Akawaambia, msichukue kitu kwa safari yenu, fimbo wala mkoba wala mkate wala fedha, wala mmoja wenu asiwe na kanzu mbili. Na nyumba yoyote mtakayoingia, kaeni humo, tokeni humo. Na wale wasiowakaribisha mtokapo katika mji huo, yakung'uteni hata mavumbi ya miguuni mwenu kuwa ushuhuda juu yao. Wakaenda wakazunguka katika vijiji wakihubiri Injili na kupoza watu kila mahali. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Mpendwa mtazamaji, katika Injili ya Luka hii sura ya 9 tunakutana na kundi moja muhimu sana ambalo Yesu Kristo aliamua kuwa nalo. Kulikuwa kuna makundi manne ambayo yalikuwa yameamua kumfuata Yesu. Kundi la kwanza walikuwa ni makutano. Hawa walimfuata Yesu kwa ajili ya kupata mikate na kuponywa magonjwa yao na baadaye kuweza kurudi nyumbani. Kundi la pili lilikuwa kundi la wanafunzi. Hawa walimuita Yesu Rabi. Waliona kwamba ana neno la kuweza kuwafundisha, wakaanza kumfuata. Kundi la tatu walikuwa ni wafuasi. Hawa walikuwa 72. Na kundi la nne ambalo ndilo alikuwa ameliandaa walikuwa wanaitwa thenashara, ambao walikuwa ni mitume. Sasa katika hawa mitume ambao walikuwa 12 kulingana na makabila 12 ya kabila lile la wana wa Israeli, ndilo hili Yesu leo hii amewaita, amekaa nao. Baada ya kuweza kukaa nao, anaamua sasa kuwatuma ili wakapeleke neno lake kwa watu. Na katika hawa mitume ambao thenashara ambao alikaa nao kwa muda mrefu sana, kwa muda wa kutosha, hawa thenashara wakajifunza kwamba Yesu Kristo ni nani, kama ilivyoandikwa katika ile Injili ya Luka sura ya 6 aya 12 mpaka 16, kwamba walikuwa wamekaa pamoja na Yesu kipindi cha kutosha. Sasa anawatuma waende wakawafundishe watu wengine namna gani wanavyopaswa kuweza kumjua Yesu Kristo. Tunalojifunza hapa ni kitu kimoja: ili upate nafasi ya kuweza kuwafundisha watu wengine, upate nafasi ya kuweza kuwaelekeza watu wengine Yesu Kristo ni nani au Mungu ni nani, lazima ukubali kukaa na Yesu. Na Yesu Kristo baadaye sasa, baada ya kuweza kukaa nao hawa, anawapatia uwezo na mamlaka. Kwa hiyo wale aliokuwa amewaita, anawapatia uwezo na mamlaka katika kwenda kufanya kazi ile aliyokuwa amewaitia. Ni habari njema kwamba hadi leo Yesu Kristo akikuita ukaitika, anakupatia kwanza uwezo wa kwenda kufanya kazi, na baadaye pia anakupatia mamlaka juu ya mapepo wote, na baadaye pia juu ya kuponya maradhi kwa wale ambao amewaita. Hivyo basi, katika kwenda kufanya kazi aliwapatia somo la kwenda kufundisha. Anasema mkienda kule mkatangaze ufalme wa Mungu, mkatangaze ufalme wa Mungu. Hilo lilikuwa ndio somo kubwa sana. Ndio maana kuna maeneo mengine aliwaambia utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, mengine yote mtapewa kwa ziada. Ufalme wa Mungu, kwamba Mungu anatawala. Na walipoenda kutangaza juu ya ufalme wa Mungu kwamba Mungu yupo, Mungu anauweza, maana yake walienda kinyume kabisa na mawazo ya watu wengine ambao muda mwingi walikuwa wakitangaza ufalme wa Shetani.
Na ile liweze kuwa fundisho hadi katika kizazi cha sasa hivi. Ukimkuta mhubiri muda mwingi anazungumza habari za ufalme wa shetani, utambue huyo hayupo katika ile kundi la wale thenashara, hajaitwa na Yesu, hajui mada ambayo Yesu Kristo anataka iweze kuhubiriwa. Na baadaye katika kuweza kuhubiri neno la Mwenyezi Mungu, usije ukaanza kuzungumza maisha yako, ukaanza kuzungumza mafanikio yako. Tangaza ufalme wa Mungu peke yake. Na katika matokeo ya kuweza kutangaza ufalme wa Mungu, Yesu aliwaonya ni namna gani watembee katika kazi hiyo. Anawaambia, jihadharini msije mkachukua kitu katika safari yenu. Mtumishi wa Mungu hawezi kutambulika kupitia vitu alivyokuwa navyo. Na Mungu atuhurumie. Mitume hawa walitii, hawakujifunga na vitu. Leo tuna kundi kubwa sana la wahubiri wengi ambao ili aweze kuonekana kwamba yeye ni moja ya watu ambao wameitwa na kutumwa na Yesu Kristo, lazima aonekane ana vitu vingi, ana magari mengi, ana majumba ya kifahari, ana mavazi ya kifahari. Yesu Kristo alikataa. Alisema msichukue kitu, msifungamane na vitu. Na baadaye akakataa kitu kingine kikubwa zaidi, akasema wala fimbo. Fimbo maana yake nini? Fimbo ilikuwa inasimama katika mamlaka na nguvu na utawala. Akasema msichukue fimbo wala mkoba. Yaani mkoba ni akiba ya fedha na mali mbalimbali. Akawakataza pia hadi katika mikate, msije mkaanza kufungasha mafurushi ya, na vikoba vya mchele kwamba naenda kuhubiri neno la Mwenyezi Mungu niondoke na chakula. Akawaambia mjitenge na habari za fedha. Na tumuombe Mwenyezi Mungu sana katika nyakati hizi ambazo baada ya kila mhubiri kuweza kuhubiri, mwishoni lazima akazie swala zima la fedha. Yesu Kristo alikataa mhubiri yeyote yule aende akahubiri ufalme wa Mungu, aachane na habari za fedha. Leo hii mhubiri asipopewa fedha anakataa kwenda kuhubiri neno la Mwenyezi Mungu. Anaangalia, je, ninakwenda kuhubiri neno la Mwenyezi Mungu kuna fedha? Kama hakuna fedha hawezi kwenda. Na ndio maana hadi leo wahubiri wengi wamejaa mijini, tumejaa mijini. Wanaokwenda vijijini kule ambako hakuna fedha ni wachache. Kule ambako hakuna watu wanaweza kutupatia vitu ni wachache. Hawa mitume walikwenda kuhubiri Injili na kupoza wagonjwa katika vijiji. Walienda ndani zaidi ambako watu walikuwa hawana vitu. Basi Yesu Kristo anawaambia kwamba mtakapoenda huko mtarejea, kuna wengine hawatawapokea. Anawaambia wale watakaowapokea, kaeni humo ndani, kaeni pamoja na wao, ili ufalme wa mbingu uweze kuwa katika nyumba hiyo. Aliwaambia msitoketoke. Leo tuna kundi kubwa sana la wahubiri ambao wakienda sehemu hawakai, ni kuzungazunga katika nyumba. Hao lazima wachunguzwe mara mbili mara tatu. Je, ni kweli Yesu Kristo amewatuma? Ni ndani ya wale thenashara wamekaa na Yesu Kristo, wanalielewa neno? Aliwaambia msizunguzunge, kaeni. Na akasema wasipowapokea kung'uteni mavumbi, ondokeni, kwa sababu alijua wazi kwamba wale mitume wakienda kuhubiri neno la Mwenyezi Mungu, maana yake nguvu za shetani zitatikiswa. Kuna watu wengine watakataa, watakataliwa, wamekukataa, wamekataa, wamekukataa, ondoka, nenda zako. Basi wakaenda wakatoa ushuhuda juu ya nguvu ya jina la Yesu, na Yesu akafanya kazi pamoja na wao, na waliwapata wafuasi wengi sana. Tumwombe Mwenyezi Mungu sana katika siku ya leo atupatie wale ambao amewaita na akawatuma. Na tumuombe Mwenyezi Mungu sana tuweze kuwatambua wale ambao Yesu Kristo hajawaita, bali wao wamejituma kwenda kufanya kazi ya Bwana. Na matokeo yake, badala ya kujitenga na vitu, wao wanataka watambulikane kupitia vitu. Atubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.